Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana tena hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa, lengo likiwa ni lile lile tu, kuendelea kuhabarishana habari mbalimbali na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Muda huu katika meza yetu ya habari tunaye Jaji Joseph Sinde Warioba aliyewahi kuwa waziri mkuu wa kwanza katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na hapa ama humu ndani Jaji Joseph Sinde Warioba anavujisha mambo mazito sana uhai wa Edward Ngoyai Lowassa. Jaji Joseph Sinde Warioba humu ndani anavujisha mambo mazito sana uhai wa Edward Ngoyai Lowassa. Mtazamaji wangu, hii imekuwa ni habari kubwa sana na hizi ni dakika 9 za mzee Warioba leo kuhusu mzee Edward Lowassa, ambazo dakika hizi 9 zimeibua mambo makubwa ambayo tulikuwa mengine hatuyafahamu au tunapaswa kujifunza. Imekuwa ni hotuba yenye darasa kubwa sana ndani yake. Nikusihi sana ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, tuende taratibu, taratibu doti kwa doti kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, tumsikilize jinsi ambavyo Jaji Joseph Sinde Warioba alivyomwaga madini na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana uhai wa Edward Ngoyai Lowassa. Lakini naomba nikukumbushe ya kwamba kwa sasa tayari taifa la Tanzania limesha mzika Edward Ngoyai Lowassa ama limesha mpumzisha katika nyumba yake ya milele, yaani kaburini. Ni muda kidogo umepita tangu Edward Ngoyai Lowassa apumzishwe katika nyumba yake ya milele, ambapo leo sasa baada ya Edward Ngoyai Lowassa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele tunapata taarifa nyingine, na hii si nyingine ni kumuhusu Jaji Joseph Sinde Warioba kuvujisha mambo mazito sana uhai wa Edward Ngoyai Lowassa. Je, ni mambo yapi hayo? Na hizi dakika mzee Jaji Joseph Sinde Warioba hizi dakika 9 amezungumza maneno yapi hayo makubwa na mazito ambayo yameibua mambo makubwa? Hebu twende moja kwa moja bila kupoteza wakati tukamsikilize Jaji Joseph Sinde Warioba akimwaga madini. Dakika 9 za mzee Warioba leo kuhusu mzee Edward Lowassa zimeibua mambo makubwa ambayo tulikuwa mengine hatuyafahamu au tunapaswa kujifunza. Imekuwa ni hotuba yenye darasa kubwa ndani yake. Jambo la kwanza kwamba mwaka 1995 mzee Lowassa alienguliwa kwenye mchakato wa urais bila kusikilizwa na mwalimu, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Namba 2, kwamba mzee Lowassa mwaka 2008 wakati wa kujiuzuru uwaziri mkuu hakutendewa haki kwa kuhukumiwa bila kusikilizwa. Kwamba mzee Lowassa mwaka 2008 wakati wa kujiuzuru uwaziri mkuu hakutendewa haki kwa kuhukumiwa bila kusikilizwa. Namba 3, kwamba mzee Lowassa alikuwa na msimamo mkali kuhusu ujenzi wa shule za kata. Namba 4, kwamba mzee Lowassa alikuwa na maono na vipaumbele vyake na alivionesha kwenye utumishi wake. Kwamba mzee Lowassa alikuwa na maono na vipaumbele vyake na alivionesha kwenye utumishi wake. Namba 5, kwamba mzee Lowassa alikuwa mtu wa vitendo na si maneno. Namba 6, kwamba mzee Lowassa alikuwa mvumilivu sana na hakutaka kugombana na watu. Na ni kweli katika pointi hii namba 6, mzee Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mvumilivu sana na alikuwa mpole, na kweli katika historia ya nchi hii tangu amewahi kuwepo katika nyadhifa mbalimbali ndani ya taifa hili, hakuna sehemu yoyote ile ambayo Imeonyesha kwamba mzee Edward Ngoyai Lowassa aliwahi kuingia katika magomvi ama kugombana ama kuhitirafiana na mtu yeyote yule katika nchi hii. Namba 7, kwamba mzee Lowassa pamoja na mapungufu yake ya kibinadamu ila alikuwa na sifa za kuwa kiongozi. Haya maneno anayazungumza Jaji Joseph Sinde Warioba, na kumbuka kwamba mzee Jaji Joseph Sinde Warioba ni miongoni kati ya wazee ambao wamebaki kwa sasa katika taifa letu la Tanzania na wanaangaliwa sana na wananchi na ni tunu ya taifa. Lakini pia wazee hawa ni wazee wenye busara na wao mara nyingi huzungumza na kutoa ushauri pasipo kupepesa macho, na wanazungumza mambo wazi wazi bila kuficha chochote wala kuogopa chochote. Na mara nyingi husaidia sana katika kuhakikisha kwamba wananyoosha pale ambapo panakuwa pamepinda, kwa maana kwamba kutoa ushauri kwa kiongozi mkuu aliyeko madarakani na vitu kama hivyo. Namba 8, Jaji Joseph Sinde Warioba anaendelea kwa kusema mzee Warioba ametufundisha namna ya kutofautisha rika za uongozi. Katika haya aliyoyazungumza kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Namba 8 inasema kuwa mzee Warioba ametufundisha namna ya kutofautisha rika za uongozi. Namba 9, kwamba mzee Lowassa alikuwa ni mtu wa kupenda ushauri, kuchota hekima na busara kwa watu na kupokea ushauri wa wengine na kuufanyia kazi. Ni kweli. Namba 10. Namba 10, mzee Warioba ametufundisha gharama za ukaribu na urafiki, namna ambavyo kwenye shida na raha bado aliendelea kushikamana na mzee Lowassa. Akagusia rafiki au mtu wako wa karibu akiumwa au afya yake kutetereka, inapaswa kumuona, kumjulia hali na kumwombea. Narudia tena hapa katika hii pointi namba 10 kwamba mzee Warioba ametufundisha gharama za ukaribu na urafiki, namna ambavyo kwenye shida na raha bado aliendelea kushikamana na mzee Lowassa. Akagusia rafiki au mtu wako wa karibu akiumwa au afya yake kutetereka, inapaswa kumuona, kumjulia hali na kumwombea. Haya ni maneno makubwa na mazito sana ambapo inaonyesha jinsi ambavyo mzee Jaji Joseph Sinde Warioba akiweka hadharani mambo makubwa na mazito sana kuhusu enzi za uhai wa Edward Ngoyai Lowassa mpaka hivi sasa kifo ambapo kimemkuta. Kuhusiana na hiki, mpenzi mtazamaji wetu, wewe ni yapi maoni yako? Unaweza ukashare na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.